IBP has a long history of working in Kenya on a wide range of budget issues with the aim of increasing public understanding of and engagement with budgets and budget transparency at both national and county level. In 2016, IBP Kenya began promoting a new approach to public engagement with budgets termed Deliberating Budgets.
The number one thing we're trying to do is change how we think of public participation. That's what we're doing. We're trying to stir within people the culture of giving reasons for our proposals.
The approach is rooted in theories of deliberative democracy, which emphasizes the importance of giving and debating reasons for the choices we make. To ensure that participants had an informed background before venturing into deliberations, IBPK engaged a facilitator and an expert whose main roles were to inform participants about the 10 government sectors, clarify positions, issues and reasons, dispel any misinterpretations or misleading statements, and, with the help of a rapporteur, generate possible options for decision-making.
My role primarily in this process is to be a facilitator. So basically is to ensure that those aspects of public participation that we are trying to test are actually properly conveyed to the participants. At the same time is to ensure that the discussion keeps going on an upward trajectory based on the kind of information that we have prepared for these sessions.
Through the three forums in Mombasa, Isiolo and Nakuru, IBPK facilitators played a key role in ensuring the forum's main objective was met.
This project is simply improving public participation in Kenya by advocating for public deliberations.
They carefully guided the participants through the basics of the budget-making process and the budget calendar, with an emphasis on the place of the budget policy statement in the cycle. At the same time, the facilitator encouraged participants to ask questions and engage each other in reasoned debate.
Tukirudi nyuma kidogo, kuna mahali nimepotea hapo kwa budget making. Step 1, kuna hiyo formulation, it take place between January to April,
Inaanza end of August.
End of August.
Inaanza end of August, inaenda all the way mpaka April 30th.
So hapo sijui ni miezi mingapi, but nitahesabu. Step 2, kuna approval, ambapo approval it do happen katika National Assembly na it's 2 months. Step 3, kuna implementation. Hapo ndo nimepotea kabisa, sijui ni how many months na sijui between wapi na wapi. Na hiyo step 4 pia, hiyo audition, hiyo auditing nimeandika tu 6 months na pia sikujua
ni wakati gani na gani. Approval ambayo inafanyika katika National Assembly ni kuanzia mwisho wa April hadi mwisho wa June. Bajeti lazima zikuwe zimefika katika National Assembly kufikia April 30th, na lazima National Assembly ikuwe imeapprove hiyo budget kufikia June 30th. Wakimaliza kuapprove bajeti inarudi wapi? Katika wizara za serikali. Zile idara za serikali ndio zinafanya implementation. Implementation inaanza July 1st, miezi 12 hadi June 30th ya mwaka ujao. Tukimaliza implementation hiyo June 30th, mambo yote ya bajeti yanatoka katika idara hizo zote za serikali, parliament na kadhalika, inaenda kwa Auditor General. Auditor General anaangalia zile hela ambazo zimetumika zimetumika kivipi, na yeye ana muda wa miezi 6 kuanzia July 1st hadi December 30th. Hakuwa ameangalia matumizi ya serikali yalikuwa vipi na kama Wakenya wamepata nini? Haki yao, eh? Sababu si hela ni zenyu. Hiyo nayo inachukua mwezi wa miezi 6. Ukiongeza hiyo process yote kuanzia mahali tulianzia mwisho wa August all the way mpaka hapa, unaona kwamba hiyo process ni zaidi ya miezi 12, si ndio? Sawa sawa, tuko sawa mpaka hapo? Haya, tutachukua swali la mwisho.
Explanation ni nzuri sana. But when we come to implementation, that's where the dance is.
Yes.
Sawa?
Kweli.
Sababu sasa nao tuko na counties na tuko na national government.
Yes.
Nikisema mimi mkulima, mpaka sasa mashamba haijalimwa, hiyo pesa imeenda wapi? We are doing best.
Now, jambo moja la muhimu sana Kuelewa, na nafikiria hapo ndio wengi wetu tumeweza kusaidika, ni kwamba bajeti ya serikali kuu haina pesa za serikali za kaunti. Wakati tunafanya ugavi wa pesa, serikali kuu inapatiwa kiwango chake, serikali za kaunti zinafanya nini? Wanapatiwa kiwango chake. Kila mtu anaenda anatengeneza bajeti yake kivyake. Katika hii budget ambayo tunaangalia hii ya national hii, ni zile pesa ambazo national government ilipatiwa kiwango chake. Lakini zile bajeti ambazo wanatengeneza zinalingana na yale majukumu ambayo katiba ilizipatia. Function moja ambayo imekuwa devolved sana sana na mumeona baada ya huu mgomo wa madaktari ni health. Kwa hivyo wakati tunaangalia hii health hapa, haina zile hela ambazo county zinatumia katika majukumu ya afya. Nataka mniambie tumeelewana hadi hapo. Na kama pana mtu yote ana swali aulize kabla tuendelee.
Ulikuwa unasema kuhusu health.
Yes.
National government ina, manake kuna roles national government ina play na kuna roles county government ina play.
Aha. Yes. Yes.
Sasa labda tueleze national government ina play roles gani katika health na county government nayo ina play roles gani katika health, the same health.
Aha. All right. That's perfect. Ukiangalia kwa mfano, na tutumie mfano wa health. Katika afya, national government kumebaki mambo mawili makubwa. Ya kwanza ni kwamba zile mambo yote ya policy kulingana na afya yanafanyika wapi? National. National referral facilities ambazo tuko nazo zimebaki wapi? Juu. Sawa sawa. Yale mashirika ya research na training kama KMTC, Kenya Medical Training College, zimebaki wapi? Zimebaki pia national. Kuanzia provincial hospitals hadi community health centers zile ziko huko chini kabisa, zote zimeenda wapi? Kwa county. Na tukisema majukumu yameenda katika county, hatusemi tu pesa za maendeleo zimeenda katika county. Tunasema hela za kila kitu, kuanzia mshahara, kuanzia pesa za kulipa stima na maji, kadhalika hizo ambazo waliita operations and maintenance, pesa zote zimeenda wapi? Kwa county. Sababu umeona mahali connection iko. Si ndio? Wakati unafanya bajeti za sekta, lazima ujue kwamba hapa tunafanya bajeti ya sekta kwa zile function ambazo zimebaki kwa national government. The moment you have people who are willing to engage, people who are willing to learn, get the information and try and pick bits and pieces that can be help them for them to engage, is that the discussion goes to a very different level.
Kuchangia kwenye budget, unaona amekuja mtu anajiita bunge la wananchi, huwa sielewi sana ni nini. Sasa akija anasema niambieni mnataka nini? Manake nyinyi mlisema hamkutaka hii pesa zimerudi kwa treasury, manake pesa zilitoka lakini hamkufanyiwa ule mradi, manake hamkusema. Mbegu zilitolewa huku, nasari imejengwa kule, kwingine kumefanywa hivi. Sasa kwa nini kama wananchi watu wasiweze tu yani suggestion kuandika proposal kila wanataka, alafu zipeleke copies kila mahali ambayo inatakikana zifike, kama ni kwa chief, kama kwa mwananchi mwenyewe, kama ni kwa government kubwa, kama ni kwa ofisi ya rais, alafu iwe inajulikana kwamba tarehe fulani, siku fulani, saa fulani tuliomba mradi fulani, ili tukiambiwa pesa zimerudi tuwe na ushahidi kamili ya kwamba mwananchi aliomba hiki kitu na amenyimwa.
Hiyo ni suggestion nzuri, na jambo moja ambalo tunafanya leo, na ndio maana tunapitia hii learning phase ya saa hizi, ni je, mambo yanaweza kuwa tofauti katika bajeti zetu wananchi wakipata information mapema waweze kujipanga, na ili pia wakifika katika sehemu ya ku make ile decision ya mwisho kama ile ambayo tutafanya leo, tuna document mambo vizuri kuliko vile tumekuwa tukifanya. Kwa hivyo lile jambo ambalo tunafanya leo will actually be a good test of whether actually that changes things. Sawa sawa.
Tushawahi kupeleka kesi ya mambo ya budget kotini. Na tukisema ule wakati tunaotaka wananchi tupate zile habari zio huo na unatiliwa maanani. Lakini unakuta katika uamuzi wa koti, koti inakwambia hata ukipewa ile document ya budget, ukipewa saa hii unafaa uiangalie na uchangie saa hiyo hiyo. Unakuwa ule wakati huna wa kuuangalia, na watu wengi kwamba hawaielewi. Kwa hivyo kuna utata ambao uko pale ndani ambao lazima utatuliwe, na tuseme kwamba hii kama ni mambo ya bajeti ama shughuli hizi za kuangalia bajeti lazima ifikie mwananchi kwa muda fulani, aidha wiki 3 kabla. Sasa hapo itakuwa mwananchi ako na wakati mwafaka wa kufanya hizo shughuli.
Na unakuta watu ambao wanashughulika sana kushirikiana na mambo ya bajeti ni sana sana mashirika yasiyo ya kiserikali, kwa sababu tumekuwa tuko katika kipaumbele cha kukosoa serikali na kuambia hapa inatakana hivi na katiba inasema hivi. Kwa mfano, nitapeana mfano, tulikuwa na yetu ya Mombasa. Sisemi ya national government, tuanze ya Mombasa. Hapa chini tulipo, tunapewa budget saa hii, tunaambiwa mkutano utaanza saa 2. Wao wenyewe wanakuja saa 4 na wanakuambia, wanawaganyia budget, hata hii ni karatasi ndogo, budget kubwa kabisa, ile document. Na wanakuambia ikifika saa 6 tunatakana tu tumepata maoni na input zenu.
Na tumeenda.
Tutaanzia wapi? Kwa hivyo pale kuna masuala ambayo yanaleta utata, lazima yaangaliwe.
Kujibu swali lako kwa kifupi, ama tuchukue la tujibu pamoja.
Pengine ili samahani, mimi nitarudi nyuma, nina maswali mawili ya kitoto sana.
Ah, si ya kitoto, uliza.
La kwanza, katika huu mgao wa serikali katika hizi wizara tofauti, kwa nini, kwa mfano tu, mfano hai, Garissa, that is Northeastern, ambapo hawalimi, wao ni wafugaji, kwa nini wasiweke yani fedha zaidi kwa ufugaji kwao kuliko ukulima?
Aha.
Na tena unapata huko huko kuna wizara ya nini, ya elimu katika kaunti yao, na pesa ipo inapata mgao, na hiyo pesa ifanye kazi kule. Tukiangalia pia Mombasa County, wizara ya ukulima hapa Mombasa watu hawalimi, ambapo hiyo pesa ambayo ingekuwa inashughulikia ukulima ama agriculture ingeenda kwa department kwa wizara tofauti hapa hapa Mombasa na iweze kuboresha zaidi kuliko kwamba pesa yote ipelekwe pale na ifanye kazi. Je, inawezekana kisheria?
Swali la kwanza, mambo ya kupata information on time. Sheria sasa inasema kuna ile Public Finance Management Act. Zile regulations zake zimeandika kwamba siku 7 zisipite kabla ile document sasa haijakuwa public. Kwa hivyo kama public participation iko May ama iko June na budget ilienda bungeni lini? Mwisho wa April, eh? By tarehe 7 mwezi wa 5 kisheria document ile inatakiwa kuwa na wananchi. Na ukiangalia, na nimeshtuka kidogo kusikia kwamba Mombasa kulienda tofauti. Ukiangalia ule mfano ambao ulifanyika Kiambu ni kwamba wakati wananchi walienda, wanabiashara walienda kotini wakasema tuliletewa document haraka haraka siku 2, si hatujaisoma. Koti ilisema siku 3 ni muda kidogo sana kuwa umepatia watu document, unataka maoni yao baada ya siku 3. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa yamefanyika kisheria ambayo yanaweza kutusaidia kusukuma gurudumu hilo. Katika mambo ya allocation, na nafikiri hiyo ndio jambo ambalo tunafanya leo, ni kuangalia je, kuna njia ambazo mambo ya migao ya fedha katika sekta tofauti yanaweza badilika ikiwa wananchi, jinsi wananchi wanavyozungumziwa na jinsi wanavyozungumzia mambo ya budget yatabadilika. Sehemu fulani fulani zikibadilika, je, itakuwa ni virahisi kwa zile sekta ambazo wananchi wanahisi zinahitaji kutiliwa maanani zaidi kwamba mambo hayo yatafanyika? Kwa sababu wakati huu watu wengi wanahisia kama hizo kwamba tutasema haya, tutasema yale, lakini ile decision ambayo itafanyika mwisho haitachukulia mambo hayo maanani. Kwa hivyo ile jambo ambalo tunafanya leo ni kuangalia, je, tukiwa kama wananchi hapa leo, je, itakuwa ni virahisi tukibadilisha mambo fulani fulani kuhakikisha kwamba maoni ya wananchi yanatiliwa mkazo zaidi katika ile decision ya mwisho ambayo inafanywa katika budget.
Budget of 2017-2018 imesomwa June mapema.
Yes. Mapema.
Sasa kama 2017-2018 June imesomwa, itakuwa lini can somebody put an objection or put his input?
Yeah.
Because you talk of February again 2018, so that clarification ni muhimu sana, so that if somebody wants to go to court and probably see some, because these days the only way to go is court.
Yes. Ni muhimu. Yes.
There's no other way.
Kenyans have discovered the courts.
Discovered, you know, they are.
Thank you very much. That's a very good question. Where are we in the process right now? 2016-2017 si mwaka ya kawaida. Na kwa sababu si mwaka ya kawaida ni kwa sababu ya uchaguzi. Uchaguzi inafanyika mwezi gani? Mwezi ya 8, si ndio? Kwa hivyo tulijua kawaida budget huwa inapitishwa June. Lakini tulijua tukingojea mpaka June hawa jamaa hawatakuwa parliament. Si washaanza campaign. Nimesikia speaker zikizunguka huku. So a decision was made at budget ya 2017-2018 sasa. Si Ndio tunatengeneza sasa, ambayo tutaanza kufanya implementation July. Tukasema ile kitu ambayo tutafanya hiyo budget process ifanyike haraka kidogo kuliko kawaida. The decision was made that budget ya hii mwaka lazima ipitishwe kufika 30th of March. So ukiangalia process ya hii mwaka, budget imeenda haraka kuliko kawaida. Kwa hivyo in terms of hiyo process ambayo nilikuwa nasema inaanza September hadi February ya 2017-2018 ishapita. So the one we are preparing for na ambayo tutapeleka maoni yenyu ni ile ambayo itaanza September wa huu mwaka ya kutengeneza budget ya 2018-2019. Ulikuwa na swali?
Nilikuwa na swali about the State Department for Social Protection. Tukiangalia 603,000 orphans and vulnerable children. Where does the street kids and children where, and the numbers are rising, wanalai where?
Kumekuwa na majadiliano mingi kuhusu children, street children. Number one ni kama wako kwa national ama wako kwa county government, si ndio? Ukiangalia kwa katiba, na nafikiri iko huku mwisho, na hii nataka, sitaki kuizungumzia sana juu nataka ile group ambayo itakuwa inafanya hii waangalie. I want you to look at the fourth schedule wakati mtakuwa kwa hizo groups, and I want you to figure out where are children services and are they covered under those 603 children, ama mnafikiria labda wako kwa county, kwa hivyo hawako covered kwa hiyo 603 children. Aha.
Okay, maybe for the purpose of allocation, the semi-autonomous government agencies, are they treated as a state department or they are absorbed within different state departments?
Good question. Parastatals in most cases are usually under certain ministries. Sawa sawa. For example, parastatal kama ya National Drought Management Authority is under a ministry. So for many of those sectors that we have and semi-autonomous agencies, they are usually under certain ministries. What you find that are separate in many cases are independent commissions and independent offices kama Auditor General. Auditor General sasa hakuangi under National Treasury, sasa ako kivyake. Lakini many of those state corporations zinakuanga under certain ministries. So kwa hivyo budget yao pia inazungumziwa wakati tunazungumzia mambo ya sector.
Emphasis was also given to how to make trade-offs and how to approach development.
One of the things we are doing today is what is our approach in development? You know, over and above the noise people make that we're not being heard. But what are our strategies? What are we focusing on? And we had a fruitful discussion on, are we trying to improve our country by investing more in, for example, physical security as opposed to social security? Are we really thinking about it? What is it that we can do to help our country move forward? Do we help people to come out of poverty by giving this cushion, or giving them insurance, or giving, you know, how are we thinking about it? Or do we now start looking at, let's get rid of the thieves, let's get rid of the criminals? And of course we can do both, but we also have to understand that when it comes to a budget, it's about trade-offs. It's about, we don't have enough money, so what do we focus on? And it's not focusing on just for this year, for the years in the medium term, so 3 to 5 years, what are we doing with our country? Okay? So, and if the public does not understand certain things, then we have a responsibility to help them understand.
Kwa government tunapoongea kuhusu madeni, venye John amesema source of funding. Government ina uamuzi ya kuchukua deni kwa sababu kuna source of funding, kuna taxes zile zenye raia wanalipa ushuru, si ndio? Alafu wanaweza pia chukua loans. So government ikifikiria kuhusu development inaweza amua kuchukua loan kama ile ya SGR, si ndio? Alafu inaleta maendeleo kwa namna hiyo, lakini ni kupitia kwa deni. Pia inaweza amua kwa sababu tuna taxes zetu ama tuna pesa kiasi hivi, tuweke nyingi katika services kama health, kama education, kwa sababu hizo ni mwalimu ni services. Na hizi huwa zinalipiwa na nini? Na ushuru.
Do I have a right?
Yeah.
Before they go outside borrowing, eh? Waniulize mimi ambaye nitakayelipa na pua. You know they're killing me softly.
Yeah.
Wanatulimbikia madeni, pesa nyingi zinapotea, kidogo ndo chaja kwangu, alafu ndo naongezeka na stress na wagonjwa, magonjwa na kufa. Hiyo moja. Pili, Where do grants come in? Manake pia tuwasikie wapata grants hapa. Hii grant inaweza kuwa pin nao vipi? Manake grant ni kitu umepewa utarudisha. Sasa hapo pia nachezewa, nauliza.
Haya, grants. Grants zinapokuja huwa inategemea sana anayezipatiana. Unaweza pata kama organizations kama World Vision wanaleta grants za health, si ndio? Ina depend na the donor. Hizi sasa zikija, basi tutaziweka kwa, most of the time grants have conditions. They have, wameshajiamulia sisi pesa zetu tunawapatia ni za afya. Lakini hii debt tunapopatiwa, saa zingine most of the time hiyo debt sisi ndio tunaamua tunaipeleka wapi, lakini huwa haipatiwani ya recurrent, inapatiwana ya infrastructure. Ndio maana tunasema tunapozingatia mambo ya budget na tuna allocate kwa sectors, lazima tuanze kufikiria what is the implication. And kama wewe hujakuja useme hizi deni ni pesa ngapi, zinalipwa aje, interest ni ngapi, government itasema tulikuja public participation, watu wakasema tujenge barabara, hawakujali pesa zinatoka wapi. Lakini lazima tujali pesa zinatoka wapi na what is the consequence.
Now this is very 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 important. Kwa sababu kuna wakati mwingine utafikiria kuna ministry fulani nafikiria iko kwa hii sector, but in the real sense ukienda kuangalia details za hiyo sector unapata hiyo ministry haiko hapo. For example, wacha niulize tu swali ya haraka haraka. Polisi, unafikiria polisi wako kwa sekta gani hapa ukiangalia? Wangapi wanasema national security? Aha. Wale ambao hawajainua mnafikiri iko sekta gani, Rukia? Public administration. Wangapi public administration? Nikiwaambia haiko kwa hizo sekta mbili mtaniamini? Iko kwa sekta gani? Governance, law and unaona hapo? Governance, justice, law and order. Ministry ya Interior haiko kwa national security, haiko kwa public administration, iko kwa governance, justice, law and order. That's why this information you have here is very useful. Because when you will be participating, kumbuka, when you are in public participation, unataka kuhakikisha una participate in the right process. Si ndio? Ukisikia sekta ya national security inakuja Isiolo and you care about security matters. Alafu hiyo siku ya national security ndio wewe unatokea mkutano na umetoka Merti, si ndio? Merti ni mbali, huko ndio kwako, eh? Umetoka Merti mpaka Isiolo town kukuja kuparticipate kwa process, then you realize actually that is not the process I was supposed to be participating in.
These forums have seen significant increase of knowledge in the national budget-making process and a common desire by participants to be involved in that process.
So what is our final approach to making this decision? Now we need to agree on one. Consensus. Sasa hiyo ni consensus mbili.
I have an idea.
Election moja, aha.
Idea yangu, tuko group nne na anybody's opinion it is accepted in this room, si ndio? So as per the table tunge identify tuko wangapi, alafu just but an idea tu ile haraka haraka, kama kuna secretary andike kama tuko for instance wanane, yes 8 na no 8. Alafu wakati tushapitisha tutasema saa acha tu pick papers, zile kata zile papers tutapick tuhesabu na tukama up na conclusion, yes ziko 5, basi hiyo kitu imepita.
That's a very interesting secret ballot, eh?
I think the best democracy in any adult group discussion is just by agreeing with the raise of hands. Because consensus is a very good thing, but sometimes if somebody has his or her own idea that is stuck on his head, it's very difficult to accept the majority of it, even if it's either wrong or right. So the good thing is let us just accept democracy of raising by hand, then we pick the majority votes.
Okay, so that's slightly different. So that one is, let's do a simple voting pattern. Aha, Mokeira.
Lakini tukifanya voting, there's a high likelihood that everyone will vote for their menu.
Aha. Aha.
Then we will be back to where we started. There's a high likelihood menu itatoka hapo itavotiwa na watu wa hapo. Sasa tumerudi penye tulikuwa. Na kama group yenu ni watu wengi,
Mtashinda.
Tyranny of numbers.
Tyranny of
Tyranny of numbers.
Haya, let me hear the last, and it has to be a conclusive one that is agreeable to everyone.
No, I think let us be genuine with each other. Let us listen to each other's opinion. Let us judge from whatever views they are giving. If their view is heavier and is pulling you towards them, vote for them genuinely. Not because you are in agriculture or in education, you want to go towards there and you know you cannot support your point. If someone is giving valid reason, go with them.
Let's do this. What I want us to do is simple. Now, I want us to look at sectors where we seem to be in agreement, then we can have discussion about sectors where we seem to differ. Because there has to be some kind of consistency. I don't think things will change because we did 3 forums. I don't think things will change even if we did 100 forums in 1 year. I think it's something that we have to consistently do. It's something we have to consistently learn how things are changing and improving over time. And it's one thing that we have to keep bringing to the door of those who are responsible in making the decisions, so they can understand that there's actually interest out there in engaging with the process that probably they feel people are not that interested in.
We want to present this as a starting place, a springboard to better public participation. We don't want people to just say we want public participation, but we want to go down to the nitty-gritty. What do we mean by participation? What is the quality of our public participation?
IBP Kenya, open budgets, transform lives.